Bana, Diamond Platnumz ameendelea kupigilia msumari kwa mtaalamu anaitwa Baba Levo. Unafahamu pia kama Baba Levo juzi hapa na jana, I think hii wiki yote bana, Baba Levo amekuwa anaishia sana picha za mwanae huyu aliyezaliwa juzi kati hapa, ambapo baada ya mtoto huyu kuzaliwa Diamond Platnumz alitoa zawadi ya gari aina ya Harrier kwa ajili ya mtoto wake huyu, eti kuendea clinic na vitu kama hizo hapo. Jama jama. Baba Levo amekuwa akitujuza pia akisema yeye kwa Diamond Platnumz bana ni mtoto wa kwanza, yani akianza yeye ndio wanafuata kina Tiffah Dangote na nini. Sasa anamuita Diamond Platnumz father, bana muita Lukuga eti ni father yake. Mwenyewe anasema Diamond Platnumz ni father na amekuwa akijinadi hivyo mara kadhaa. Sasa hivi bana kale kajamaa ketu ama kajitoto ka Baba Levo kamekuwa kimtindo, kamefikia sehemu ambapo tunaweza tambua kwamba bro umepigwa au ndio damu yako. But good thing ni kwamba Baba Levo wakati mkeo amejifungua, moja kati ya jambo ambalo watu wengi walimpongeza ni kwamba alijizaa mwenyewe. Unajua kuna kitu kinaita raha kama mtoto wa kiume unapotazama ile chata ile imezaliwa, alafu unajiona wewe. Aisee, raha kweli kweli. Na ukizingatia siku hizi bana, kwa mujibu wa takwimu inaonekana kama madingi wengi wanalea sana watoto ambao sio damu zao. Yaani fresh tu kilo safi unalea mtoto lakini sio wako. Hizi takwimu tumekuwa tunazisikia mara nyingi sana kwamba mafadha wengi bana tunalea damu ambazo sio za kwetu. Hili pia likichangiwa na uchepukaji kuwa umepanda sana thamani kwa mama zetu nafikiri na dada zetu, lakini pia ikichangizwa na matatizo mengi ambayo yameongezeka hapo ulimwenguni kwetu. Wanaume wamekuwa na maproblem kibao, watoto wa kike wana maproblem kibao, watu wanazinguana kila siku, so kila mtu anaona atafute furaha upande wake, then mwisho wa siku sometimes ni kwamba mnakuja kumaliza mitafaruku yenu, maugomvi yenu, halafu tayari mwenzako maybe ameshapewa ujauzito na mwanaume mwingine, nyewe mnamaliza tofauti zenu. Baada ya hapo bwana baba unaambiwa umenipa ujauzito ile siku tumekutana, si ndio? Lakini pia vile vile kuna watu ambao licha ya kurudiana hata kama hana ujauzito, wakati mmezinguana baby mama alijipata kwa mtu mwingine, nyinyi mnaishi kwa sababu inabidi muishi, lakini yule aliyokuwa amejipata haachani naye, wanakuwa wanaendelea na vitu Baba Levo huita mizagamuo. Then after that unakuta mmerudiana, maisha yanaendelea, lakini watu wamesababisha vitu bana, wanaendelea kuzaa. Kwa hiyo ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea boys kulea watoto ambao sio wa kwenu, yaani hivyo. Ukiachana tu na matatizo ya mwanaume kupungukiwa na vitu fulani hivyo, ukiachana labda tuna uhuni wa mwanamama bana. Nimejisikia raha of course kushare na hizi story, nikianza hapa nitakesha bana. Nikurudishe tu kwa mtaalamu wa majengo Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz kwa kile ambacho Simba amekuja kuverify pale kwenye account pia ya Baba Levo. 100% Diamond Platnumz ameprove Baba Levo kwamba huyu hapa ni wewe. Yaani mwanangu wewe umezaa mjukuu ni mwenyewe. Tafuta pesa bwana. Just imagine leo Baba Levo anamuita Diamond Platnumz baba. Lakini ukimtazama Baba Levo kiumri yeye ni mkubwa kwa Diamond Platnumz, ila anamuita Simba father. Lukuga anasema Lukuga is my father. Sikia raha kweli kweli mie. Da, noma sana. Tunajifunza kutafuta hela. Bana. So Diamond Platnumz amepita kwenye akaunti ya Baba Levo jana, ambapo Baba Levo aliweza kushare picha ya litoto ambalo amejizaa mwenyewe. Ile pua ni ya Baba Levo kabisa. Yaani Baba Levo alichokifanya ni kutoa pua yake yeye kwake na kwenda kuitia pale kwa mwanae. Sijajua kwenye uzaaji ama kwenye utengenezaji wa huyu kijana Baba Levo ilikuwaje vitu vikawa vinakimbilia kwenye pua, kwa sababu evidence na ushahidi wa kujua kama mali ni ya Baba Levo, cha kwanza ni pua. Yaani kama utarithisha mtoto pua, basi atakuwa sio wako Baba Levo. Hii inaleta shida kweli kweli. Mtoto anapozaliwa anafanana na mama, kwa hiyo baba unakuwa una wengi bana. Unaona da, mbona mimi nina komwe fulani hapa, alafu ujanja hizi nywele mbele kabisa zimeanzia mbele bana, kwaje hapa? Sema amelisi kwa majomba da. Da hivyo tu bana. Sema sio kesi bana, ifike time sijajua bana, mambo ya kuzaa watoto ilikuwa sio lazima sana ukafanana naye ndio uamini kama ni wakwako. Sema kama nilivyosema, it's all about evidence na nini, kutokana tu pia na ushahidi ambao wazee tunakuwa tunautaka na nini, kutokana na dunia ambavyo imechangamka. Ndio maana namaliza hivi juzi, baada ya Diamond Platnumz, mama yake Diamond Platnumz Bi Sandra alitangaza kwamba Diamond Platnumz ana mtoto nje ambaye Mama yake hataki aseme kama ni mwanae kwa mumewe, kwa sababu mumewe anasema aliconfirm kwamba ni mtoto wake, kwa hivyo anaogopa kuvunja ndoa yake bwana we. So wanangu Mwanza, angalieni sana watoto wenu wakati mmekaa nao bana. Unajua ile dingi umekaa na mtoto alafu piga jicho fulani hivyo unamtazamia, takuwa kwangu huyu. Bana, asante. Mimi naitwa Samba.